Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Habari na karibu katika matukio yaliyojiri leo kupitia SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Leo ni siku ya 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 17 mwezi wa 7 amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Seif Shekilange kuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Shekilange alikuwa mkuu wa wilaya ya Maswa mkoani Simiyu na anachukua nafasi ya Bwana David Kafulila. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Mussa Ramadhan Chogelo kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chogelo alikuwa ofisi ya Rais na anachukua nafasi ya Bi Sophia Mjema. Rais John Magufuli amemteua Bwana Swege Enoch Kaminyonge kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa mkoani Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kaminyonge alikuwa afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya na anachukua nafasi ya Dr. Seif Shekilange ambaye ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Songwe. Rais Magufuli amemteua Bwana Carolius Misungwi kuwa mkuu wa wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Misungwi alikuwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na anachukua nafasi ya Bi Juliet Binyura. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Athman Kihamia kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kihamia alikuwa ofisi ya Rais na anachukua nafasi ya Bi Agnes Hokororo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Lainie Ephraim Kamendu kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo mkoani Iringa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kamendu alikuwa mweka hazina wa halmashauri ya manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro na anachukua nafasi ya Bwana Alois Kwesi. Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Captain George Huruma Mkuchika, kwa mamlaka aliyokasimiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemteua Bi Hanan Mohamed Bafagil kuwa katibu tawala wa wilaya ya Arusha mkoani Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Bi Hanan Mohamed Bafagil alikuwa afisa tarafa wa tarafa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Bwana David Mwakiposa Kihenzile. Wateule wote wawepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 20 Julai 2020 saa 4 kamili za asubuhi. Wanasiasa nchini wameaswa kuyatumia majukwaa ya kisiasa kunadi sera zao na si kuchafuana ili kudumisha amani na utulivu uliopo nchini. Wakizungumza wakati wa kongamano la kuliombea taifa amani wakati huu wa kuelekea katika uchaguzi mkuu, viongozi wa dini katika kata ya Igogo jijini Mwanza wamewahimiza wanasiasa kuchunga ndimi zao ili kuiwezesha Tanzania kuendelea kuwa kisiwa cha amani. Wadau mbalimbali wakiwemo wazee wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa dini katika kata hiyo wameweka mikakati ya kuimarisha amani na utulivu ikiwemo kuliombea taifa. Mikakati hiyo inalenga kuhakikisha amani na tawala kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Afisa mtendaji wa kata ya Igogo Benedicto Kabadi amewaondoa hofu wakazi wa kata hiyo kwa vyombo vya ulinzi na usalama vitahakikisha utulivu na kuwepo wakati wote. Shule ya sekondari ya Kinondoni Muslim imeteketea kwa moto. Msemaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Saidi Mpeta amezungumza na Mwananchi Digital kuwa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa ni jukumu la kila Mtanzania kuzingatia mahubiri ya viongozi wa dini ili nchi iendelee kuwa na amani ili maendeleo yaendelee kuonekana. Aliyasema hayo leo alipohudhuria sala ya Ijumaa katika msikiti wa Buhari uliopo Ruangwa mkoani Lindi. Waziri Mkuu amesema ni muhimu Watanzania wakajenga tabia ya kuaminiana, kuvumiliana pamoja na kupendana, kwani mambo haya yote huchangia upendo wa amani na utulivu. Bernard Membe amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuwania urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Hatua ya Membe, ambaye amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, inakuja siku moja baada ya kupokelewa rasmi katika chama hicho. Membe amehamia ACT baada ya kufukuzwa wanachama na Chama cha Mapinduzi CCM. Serikali imeitaka kampuni ya Mohammed Enterprises kujieleza kuhusu mashamba ya chai na kiwanda kilichokabidhiwa kwao tangu mwaka 2007, hali inayopelekea wakulima wa chai kukosa soko la majani mabichi. Hayo yanajiri baada ya Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerard Kusaya kufanya ziara katika shamba la chai Tukuyu na kujionea kiwanda kikiwa kimesitisha ununuzi wa majani mabichi ya chai na uchakataji tangu Aprili 2020, hali inayoathiri wakulima wa Rungwe. Katibu huyo alitoa maagizo kwa kabla ya Julai 30, 2020 wawasilishe ofisini kwake Dodoma taarifa ya kina inayoonyesha ukubwa wa eneo, kiasi kilichopandwa chai na ipi mikakati ya kampuni kuendeleza ardhi waliopewa na serikali. Aidha, kampuni hiyo imetakiwa kuwasilisha taarifa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kabla ya Julai 30 kueleza mikakati na mipango kazi ya kufufua viwanda vyote viwili. Mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia General John Mbungo ametoa tahadhari kwa wafanyabiashara kutojihusisha na vitendo vya rushwa kupitia dhana ya ufadhili wa gharama za uchaguzi ndani ya vyama. Akifungua warsha ya wadau wa uchaguzi, Brigedia Mbungo amesema gharama za kuendesha uchaguzi ni kiini cha vitendo vya rushwa na baadhi ya wafanyabiashara hutumia fursa hiyo kujinufaisha baada ya wagombea wanaowafadhili kupata uongozi. Brigedia Mbungo amesema TAKUKURU imeamua kukutana na wadau wa uchaguzi ili uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba uwe wa haki, huru na usawa. Amesisitiza kuwa rushwa ina athari kubwa katika mchakato wa uchaguzi na ni lazima idhibitiwe. Baraza la vyama vya mpira wa miguu la Afrika Mashariki na Kati CECAFA imefuta mashindano yote kwa mwaka huu kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Moja ya mashindano hayo ni klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati Kagame Cup ambayo yalipangwa kufanyika mwaka huu nchini Tanzania. Kagame Cup ambayo inashirikisha mabingwa kutoka wanachama 12 wa CECAFA ni moja ya mashindano kongwe barani Afrika ambalo kwa muda mrefu limekuwa likidhaminiwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Shindano hilo lilipangwa kufanyika nchini mwezi huu, lakini ratiba ilibadilika kutokana na kuendelea kwa ligi kuu bara na kuondoa uwezekano wa kufanyika hata kwa miezi ya mbele. Rais wa CECAFA Wallace Karia alisema ukiondoa Burundi na Tanzania, nchi nyingine bado zipo katika zuio la shughuli za michezo na mikusanyiko mingine, jambo ambalo litawapa tabu kufanya mashindano hayo. Na hii ni SuraYaTanzania kutoka Mwananchi Digital. Nimekamilisha. Mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.